Mlioko online mnanisikia? Okay. Sawa sawa. Mimi naitwa Hussein Mohamed Bashe, ni waziri wa kilimo, na hapa kuna watu representative wa wakulima, nadhani ndio representative team, si ndio? Si ndio representative team? Okay, lakini katika mkutano wetu nimewaalika watu wa TAKUKURU. Sawa jamani, eh? Ambao tuta hand over kwa TAKUKURU initial findings ambazo sisi tumeweza kufanya nini? Kuzipata. Mtakumbuka mlileta malalamiko kwa njia mbalimbali, wengine WhatsApp, wengine Twitter, wengine Instagram. Kila mtu alifikisha ujumbe kwetu kwa namna yake. Lakini mbali na hapo, baada ya kufikisha kwetu, nadhani mimi niliongoza kikao kimoja kwa waliohudhuria. Finally, kama wizara tuliamua kuunda technical team ambayo ilifanya kazi na management ya JATU. Tuliwaalika viongozi wa JATU kwenye kikao cha leo, lakini viongozi wa JATU wamesema hawawezi kuhudhuria. Watahudhuria, wamepanga tarehe nyingine mwezi wa 9, kitu ambacho mimi binafsi nadhani kwamba is just a wastage of time. Sasa what did we find? JATU is a listed company kwenye stock exchange yetu, na concept ya JATU ilivyodesigniwa awali ni kwamba watu wananunua hisa, wanakuwa wanahisa, halafu fedha zinazopatikana katika uwekezaji huo zinaenda kuwekezwa kwenye kampuni ili siku ya mwisho wawekezaji waweze kupata dividend. Kwangu mimi kama waziri wa kilimo, the concept has no problem. Ni jambo ambalo linaweza kufanywa na kampuni yoyote ambayo iko listed. Kwa hiyo kampuni iliyoko listed, swala la profit and loss na nini ni swala la shareholders, sio swala la Wizara ya Kilimo. Hayo ni maswala yenu kama wana hisa. Lakini kitu ambacho sisi kama Wizara ya Kilimo kilichotufanya tuingie kwenye hili jambo na kujiridhisha ni nini kinaendelea ni the second component ya product walioitengeneza JATU, ambayo wanasema leta hela, naenda kukulimia maharage Sumbawanga, leta milioni 5, 10, 20. Mwananchi analeta zile fedha ambazo hazina mahusiano na uwekezaji wa hisa. Anaambiwa kwamba naenda kukulimia, msimu ukiisha mimi mwenyewe JATU ndio nitanunua mazao kwa bei iliyoko sokoni, halafu nitakulipa. Sasa nini tumekiona? Kwa malalamiko yaliyokuja na idadi ya wakulima walioleta malalamiko kwetu ni zaidi ya wakulima 1000, ambao hawa wakulima 1000 wametoa fedha zao kwa ajili ya kulimiwa, sio kwa ajili ya kununua hisa. Initial statistics zinaonyesha fedha hizi zilizokusanywa na viongozi wa JATU na wakulima hawa wamesaini mikataba mbalimbali ambayo mingine imekusanywa katika hizi findings zetu, wengine wakiambiwa wanalimiwa Morogoro, wengine wakiambiwa wanalimiwa soya Rukwa, wengine wakiambiwa kwamba mazao yenu yako kwenye maghala Tanga, mazao yenu yako pointi mbalimbali, na wengine waliambiwa kwamba tumekuvunia maharage yako, tunayachakata, yanauzwa kwa distributors. Fedha zilizokusanywa is between 4 to 9 billion shilling za aina hii ambazo watu wamelipa, na tumejifunza kwamba mtu mwaka huu anatoa 20 million shilling ya kulimiwa, Msimu unaisha, anaambiwa sasa kuna mradi mwingine mwaka kesho, kwa nini usinunue ng'ombe tukakunenepeshe, ambazo zitauzwa mwezi wa 6. Sasa nini tumegundua? Kwanza tumetembelea maghala yao, hakuna mazao katika maghala. Pili, tumetembelea kutaka kujua mashamba wanayowalimia watu.
Bashe anatoa ripoti. Bashe anatutolea ripoti ya hiyo ukaguzi wa JATU.
Naombeni tusikilizane jamani,
Leo sasa hivi kipindi cha kikao nilikuwa nimeattend hapa, niko online.
La pili, tumeenda kutembelea kutaka kujua mashamba wanayowalimia watu. Ukiangalia thamani ya fedha walizokusanya kwa watu kwa ajili ya kuwalimia na mashamba ambayo yalitarajiwa yaonwe yanalimwa, tumegundua hakuna hayo mashamba. That is another component. Lakini kuna watu wengine wameambiwa tunaenda kukununulia mashamba ya parachichi. Mwananchi anajua ametoa fedha, ana shamba lake la parachichi mkoa wa Njombe, Morogoro ile,
Mpakani mwa
mpakani na Njombe, hakuna any evidence inayoonyesha kwamba shamba lile lilinunuliwa kwa fedha yangu mimi Hussein, sasa Jatu wananikabidhi hilo shamba. Na naomba nieleweke, the concept ya Jatu kuwepo kwenye stock exchange is not a responsibility ya Wizara ya Fedha, ya Wizara ya Kilimo. The concept ya mtu kujinunulia share kupitia soko la hisa na kuwekeza sio jukumu la Wizara ya Kilimo. Kama zile fedha zenu za hisa ziliwekezwa, hiyo ni biashara ambayo nyinyi shareholders mtaenda kuhoji kwenye annual general meeting. Concern yangu kama waziri wa kilimo ni ile hali ya pili ambayo imejitokeza kwamba leta fedha naenda kukulimia mahindi, halafu mwananchi anasainishwa mkataba. Baada ya kusainishwa mkataba kwamba mahindi yako sasa yameiva, tumekuvunia gunia 200 zenye thamani ya shilingi X, halafu hizo gunia 200 hazipo. Sasa sisi sio chombo cha uchunguzi kuendelea kutokea hapa. Sawa? Niliwaahidi kwamba nitawasikiliza na tutafanya kazi. Sawa? Kilichonifanya leo ni waiteni na nilitaka management ya Jatu iwepo. Tumeenda mbali zaidi kuangalia fedha walizokusanya na hesabu zao za benki, wana hizo fedha? Sawa? Hakuna, hatuzioni. Kwa hiyo mahali ilikofika hili jambo is over and above sisi kama Wizara ya Kilimo. Ndio maana leo nimeongea na DG wa TAKUKURU nikamuomba technical watu ili sisi to hand over tulicho find out kutoka wapi Jatu. Na kinachosikitisha, sawa, ni kwamba management ya Jatu sasa imefunga ofisi Morogoro, si ndio? Na Dar es Salaam
Dar es Salaam na Dodoma pia.
na Dodoma, wamesema wamehamia Rukwa. Mmenielewa? Lakini another thing kilichonisikitisha kama waziri wa kilimo, kwa sababu tuliwaita hapa nikawauliza maswali, mazao ya hawa wakulima mliowalimia yako wapi?
Ndio,
Walisema yako kwenye maghala, si ndio?
ndio.
Nimetoa team imezunguka. Mmefanya kazi muda gani
Moja kuzunguka na hakukuweko mazao kwenye maghala.
kuzunguka? Yes, 7 days timu yangu ya wizara imezunguka kutaka kuyaona hayo maghala, kuona hayo mazao waliohifadhi, lakini hatujayaona. Timu yangu imezunguka kutaka kuona mashamba ya wakulima ambao wamechukua hela yao kwenda kuwalimia, sawa, hatujaweza kuweza kuona. Sijui tumeelewana. Sasa nadhani hili jambo ni vizuri sasa to hand over kila kitu sisi kwa TAKUKURU ili TAKUKURU iweze kufanya kazi yake na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Tumekubaliana na DG wa TAKUKURU ataongea na IGP, ataongea na watu wa financial intelligence, wale wa crime afe wanaitwaje wale wako chini ya BOT nadhani unit FAU, wote watakutana, wataform one team.
Financial Intelligence Unit.
ili hii timu moja iweze kufanya hii kazi. Sasa kikubwa ambacho nataka ni suggest kwenu kwa wakulima sasa ambao mmeweka fedha zenu za kwenda kulimiwa, sawa? Ninaamini kwamba kupitia focal point mwanasheria wa wizara, kwa sababu sisi hatutowaacha kama wizara, we will work with you hand to hand kusaidia vyombo vya ulinzi viweze kufanya nini? Kufanya kazi yake to the end, ili tuweze kujua what happened. Sijui tumeelewana ndugu zangu? Kwa sababu mimi concern yangu ni ile tu kuniambia kwamba leta 10 million naenda kukulimia mahindi Rukwa. Technically mkulima aliyekupa milioni 10 kwenda kumlimia Rukwa ambako haihusiani na kununua hisa za kampuni, sawa? Na unamsainisha mkataba kumwambia kwamba hii 10 milioni yako utapata milioni 13 au milioni 12. That thing has not been, yani haiingii akilini. There is no equation ya namna hiyo kwenye agriculture kwamba leta milioni 10 baada ya msimu utapata milioni 12. Sijui tumeelewana hiyo? Hakuna kitu cha namna hiyo kwenye agriculture. Na nalichukulia hili jambo in a serious note kwa sababu kumeanza kuibuka makundi ya namna hiyo. Kuna kundi jingine linaitwa Jadeda.
Yes, Jadeja.
Eh?
Jadeja.
Jajeda, sijui Jajeda. Sawa? We need to clean the house kwa sababu bila ya hivyo working class, Watanzania walioko diaspora, Watanzania walioko kwenye ajira ambao ndio wenye mitaji tunaotaraji waje wawekeze fedha kwenye kilimo, they will not trust the agricultural sector. Kwa hiyo we need to see what is it na kwenda to the bottom of this thing, sawa? Kwa sababu kuwa registered kwenye stock exchange hakukupi uhalali, sawa, wa kufanya mambo ambayo ni kinyume na utaratibu. Kwa hiyo nimesema kwamba muwepo wenyewe mshuhudie. Sisi tumefanya kazi yetu ya awali, tumemaliza, tumefind out kwamba hakuna kitu kile ambacho mmesaini kwenye mikataba ya kulimiwa, mikataba ya kufugiwa ng'ombe hatuioni, sawa? Hatujaona mazao yoyote kwenye maghala, sawa? Na sisi hatujajadili swala la hela walizokusanya kupitia share stock exchange business. Sisi hiyo wala haituhusu. Mimi focus yangu kubwa ilikuwa ni leta milioni 5 naenda kukulimia maharage, nione shamba la mkulima uliyemlimia kwa maharage kwa milioni 5. Umenielewa? Lakini mfano katika fedha za diaspora, sawa? Finding mojawapo, fedha za wakulima zilikuwa jumla ni 4.066 billion shilling, sawa, ambazo zilipaswa kulipwa kwa wakulima katika msimu wa 19-20 na 20-21, lakini baada ya kupitia uhakiki wa taarifa za hesabu za mwaka za kwao za 2020 imeonekana kampuni hiyo ilikuwa na only 362 million shilling, sawa, ambayo ndio mapato yaliyotokana na shughuli za kilimo na ambayo yalikuwa hayatoshelezi kuwalipa wakulima. Lakini baada ya kufanya mahojiano na viongozi wa kampuni hiyo, walieleza kwamba kampuni hiyo haina uwezo wa kuwalipa wakulima wake wa sasa kutokana na ukosefu wa fedha. Yaani wewe umechukua fedha ya mtu uende ukamlimie, si ndio? Mazao hakuna, fedha hakuna, alafu unajibu kwamba hauna uwezo wa kumlipa mkulima. Umeelewa? Kwa hiyo kutokana na hesabu walizowasilisha JATU wenyewe, fedha zilizokusanywa kutoka kwa wakulima kwa ajili ya kulimiwa zilikuwa ni bilioni 7.469 kwa mwaka wa 2021. Umenielewa lakini eh? Kwa hiyo these are the things ambazo nilisema kwamba angalau ni wa brief kwa ufupi. Tumeangalia uwepo, walisema wanayo mazao ya 2018 2019 Lakini tulienda kukagua, hatujayakuta hayo mazao kwenye maghala ya Jatu.